Ugumu na changamoto ya upatikanaji wa nafasi za masomo katika vyuo vya ndani na nje ya nchi, hususan kwa wanafunzi wa Zanzibar wasio na uwezo, zinaweza kupatiwa usaidizi. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa taasisi ya kusaidia njia na upatikanaji wa fursa za masomo ya vyuo vikuu Zanzibar katika hafla ya kuwajengea uelewa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita, baadhi wakiwa wanasubiria kwenda vyuo vikuu.
Tupo katika kuwasaidia taratibu za kuweza kupata hizi scholarship. Wengi wanafahamu nini scholarship, lakini taratibu za kuweza kuipata scholarship inakuwa ni shida. Sisi tuna njia rahisi za kuweza kuzifikia hizo scholarship na kwetu sisi ni bure.
Akitoa mada katika semina hiyo, Abdul Latif Khamis amewaelekeza wanafunzi juu ya matayarisho ya maisha ya chuo kikuu.
Maisha ya chuo, namna gani mwanafunzi anaweza akaishi akiwa chuo, lakini maisha hayo yakianza kipindi hichi ambacho anatarajia kuomba kozi za kuingia chuo kikuu na changamoto ambazo zinaweza zikamkuta mwanafunzi akiwa chuo kikuu.
Pamoja na hivyo, semina hiyo ilitoa elimu juu ya umuhimu wa vijana kuelewa umuhimu wa kuitunza na kuithamini amani ya nchi.
Moja ya mada ambayo tumezungumza ni amani wanapokuwa chuoni. Sasa kwa nini tumezungumzia amani? Amani ni jambo la msingi katika maisha ya binadamu. Manake bila kuwa na amani hatuwezi tukaishi ama tukakaa hivi ambavyo tulivyo.
Nao baadhi ya wanafunzi walioshiriki semina hiyo wameelezea walichojifunza.
Kwanza tumejifunza maisha ya chuo yanavyokuwa, na pia tumejifunza yani namna ya ku apply scholarship.
Tunajitahidi kusoma, kuomba mikopo, lakini yani vikwazo tunavyovipata katika zile process ambayo tunapitia.
Nimejifunza mambo muhimu mingi tu ambayo nilikuwa siyajui katika jinsi gani ya kuishi katika maisha yangu ya mbele ya chuo kikuu.
Semina hiyo ya siku moja ambapo mgeni rasmi alikuwa Rashid Mohamed Rashid ilifanyika katika ukumbi wa skuli ya sekondari ya Haile Selassie mjini Unguja. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa mwanzo kupata habari zetu, usikose kusubscribe, kushare, kulike na kutoa maoni yako. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.